Jasho langu, riziki yangu.
Sauti hii unayosikiza ni ishara tosha kwamba niko katika chumba cha kuhifadhi mili.
Ya, mimi ni mhudumu wa kushughulikia waliolala. Kwa hii kazi nimefanya saizi kwa miaka 3.
Miaka 3.
Mahali hapa. Najaribu kuembalm, najaribu kuwafanyia makeup, najaribu kuwatengeneza ili waonekane. Hata familia wakiona wanaona mtu wetu ameangaliwa vizuri.
Ni kazi ambayo umeisomea ama ulijifikaje hapa?
Nimesomea University of Nairobi Chiromo kwa muda wa miezi 3. After kumaliza nikapewa shahada ya kuonyesha ninaweza fanya kazi ya kushughulikia waliolala.
Una cope up na aje na hali ambayo iko hapa, kuhudumia mili, umezoea vipi hiyo? Kwa sababu ni kitu ambacho si cha kawaida kwa watu wengine kama sisi.
Okay, hii kazi yetu si kazi ngumu. Ni hasa tumeichukua kama yule anayekaa kwa ofisi, yule anayefanya kazi yake vibarua, pia sisi hii tumeichukulia hivyo.
Labda ni changamoto gani ambayo unapitia hapa? Afya ya kiakili, labda ukifika nyumbani, labda mawazo yanakukujia, zile picha ya maeneo hili yanakukujia.
Tunapitilia challenges mingi tukiwa mahali hapa. Dawa yenye tunatumia ni dawa yenye kuna perfume, inaweza kuathiri katika kiakili.
Kweli, kweli, eh?
Unaweza enda kwa familia, kwa jamii nyumbani, wanakutenga, wanaona wewe unafanya mojari. Ama unapolala na watu wa jamii huko nyumbani wanakuogopa, wanaweza fikiria unaweza amuka usiku waanze kuwapasua ama waanze kuwafanyia, lakini si hivyo.
Kipi ambacho kinaendelea hapa? Nielezee hii ni nini? Naona kuna tap hapa ya maji, labda unaweza ifungua tu uelezee ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa.
Kutoka hapa na meza, mahali penye mili tunaweza ilalisha, alafu tuioshe, tuiweke dawa, alafu tuifanyie upasuaji. Hii meza yetu iko na tapu ndani. Ukifungua maji inamwagika ndani na yeyusha hiyo uchafu yote, haiwezi paki, inateremka. Yes.
Kuna hicho kifaa ambacho ulikuwa umefungua pale, sijui ni kifaa ambacho kinatumika kufanya nini, unaweza elezea tu?
Tuko na kifaa hapa kinaitwa oscillator.
Oscillator.
Oscillator ni kifaa kinachotumika kwa kupasua kichwa, alafu pia kinatumika kwa kupasua kifua. Yes.
Na hii naona kuna kwa kasilinda hapa, sijui ni ya nini, na kuna liquid ndani, sijui ni nini hiyo.
Hii mashine inaitwa embalming machine. Ni mashine yenye unaweza weka kwa stima, alafu unatafuta hatari kwa mwili, inaitwa femoral artery. Alafu unaingiza, kuna tube iko hapo unaingiza kwa hiyo artery, alafu unafungua damu, dawa yenyewe inaanza kuingia kwa mwili.
Naam, ndo hali umesikiza ilivyo hapa katika chumba cha upasuaji, na Willy Nyongesa ameelezea kuhusiana na kazi yake. Jina langu ni Silas Kemboi, sina mengi, tupatane wakati mwingine.
Jasho langu, riziki yangu.